Salamu alaikum mabibi na mabwana. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye dini zetu kubwa zote mbili, kesho watu wanaelekea kwenye mfungo na wengine wanaelekea kwa Kwaresima, na leo tulikuwa tunashuhudia Jumatano ya Majivu, Ash Wednesday. Na mimi bahati nzuri na mimi nitafunga kuanzia kesho siku 30. Kwa hiyo siku Kombo anafunga na mimi nitafunga, akifungua na mimi nitafungua. Kwa majina naitwa Joseph Yona wa Chalinze. Ni kweli kwamba kuna wakati mgumu ukiwa mwanaharakati, na hasa harakati za kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Kwanza nataka Watanzania waelewe kuna watu wa aina mbili hapa. Kuna Watanzania ambao ni majority, ambao ni asilimia zaidi ya 95 mpaka 98. Hawa hawana shida kabisa. Hawa wanachotaka ni maendeleo, hawa wanachotaka ni kazi, hayo wanayotaka ni Rais Samia namna anavyochapa kazi, anavyopeleka madarasa huko vijijini na maendeleo yote wanayaona. Lakini kuna asilimia ndogo hii ambao wako mitandaoni wamekuwa wanatupiga vita sana. Wanatupiga vita na baadhi ya viongozi sawa wanajitahidi kutupiga vita, na rafiki yangu Kombo huwa najiuliza sijui ni kwa nini. Yaani vita hii ambayo wewe umevikwa kilemba cha ukoka na rais, umevikwa heshima na rais, leo unanihoji, unahoji. Najiuliza mara mbili mbili kwa nini? Wengine ni wabunge, wengine ni madiwani, wengine wakurugenzi, wengine viongozi wengi, mawaziri.
Wengine wakurugenzi, wengine wakuu wa wilaya, mawaziri, wengi tu,
Unanionea hii. Mimi naendelea kusisitiza, Joseph Yona wa Chalinze, Ahmed Kombo, tumeunganisha nguvu kuendelea kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yoyote anayetaka kupambana na rais tutasema, labda tu ikitokea viongozi, hasa yule aliyo karibu na rais, akatuambia sasa stopini, acheni kufanya hiyo kazi, maisha yaendelee. Kwa sababu hizi kazi tumezifanya wakati mgumu. Yaani kuna wakati kipindi cha Oktoba vuguvugu lile, tunaona watu wanataka kuongopa, watu wanataka kusingizia. Tena wengine wakaenda mbali zaidi, wakasema wanataka waweke nini ile mishale yenye sumu, wachome wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Na walifanikiwa kukata watu vidole, na walifanikiwa kukata watu vidole.
Ni mbaya sana, mbaya sana. Yaani mtu anaenda anamchukuliwa anakatwa kidole, ni mbaya sana.
Ndio kipindi ambacho tumejitokeza.
Sasa kipindi hicho mimi na Kombo hatukunyamaza. Ni kipindi ambacho rais wetu mpendwa Dr. Samia anaapishwa, analihutubia taifa, anawaambia jeshi letu, acha wa maisha wa Tanzania yaendelee. Sisi tumeshazungumza, sisi tumeshaonyesha mwanga, lakini wapo watu walikuwa wanatuonea wivu, wanatuonea donge. Niwaambieni, sisi hatujawahi kupata hata shilingi 100 kwenye hizi harakati. Zaidi zaidi ni kweli, nimshukuru Kombo kwa sababu mwenzangu yeye ni mwandishi wa habari pase. Mimi sio mwandishi. Yule ni mwandishi na ni kiongozi wa waandishi. Sasa yeye wakati mwingine huwa anapambana pambana huko, akipata shilingi 100 zake anaita press, tunaongea. Tena hata kwenye hizo press maskini wa Mungu sijawahi kuchangia. Afadhali yeye huwa anapita kwa waandishi wenzake huko anawaomba. Waandishi wanakuja kwenye press zetu hata shilingi 10 saa nyingine hawapewi. Wakati hawapewi shilingi 10 najiuliza kwa nini. Kombo ndo akaniambia, akanipa siri ya urembo, waandishi tunabebana. Kwa waandishi wanambeba mwandishi mwenzao ili kuzungumza haya mambo kwa ajili ya kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia hajajiweka madarakani yeye, maskini wa Mungu. Ni Mwenyezi Mungu ndio ameamua Rais Samia awe rais. Kiongozi mkuu wa nchi Watu wangapi, Kombo nikuulize, watu wangapi wametafuta urais kwa mabilioni na matilioni?
Na wengine mpaka washakufa hawajaupata.
Matilioni na mabilioni watu wametafuta urais.
Wengine wamekufa na hawajaupata.
Lakini Mungu alisema Samia ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni sahihi.
Watu wametafuta urais kwa gharama kubwa, watu wameroga, lakini Samia ndio rais. Lazima tumtii na tumheshimu sisi kama Watanzania. Sasa sisi waja wake, mmoja anatoka, mimi Kombo anatoka Zanzibar, mimi natoka bara, tumeunganisha muungano wetu. Huyu Muislamu, Mkristo, tumeunganisha muungano wetu wa dini, tumeunganisha muungano wetu wa kikanda, nchi zetu hizi. Kwa hiyo tunapozungumza hatumwangalii huyu ni nani. Sisi hata atokee rais wa dini yoyote, sisi tunaunga mkono, sisi na Kombo. Atokee atoke muungano wowote, ili madam ni rais tutaunga mkono. Na ndio maana hatuoni kosa la Samia. Dr. Samia yuko pale kwa mujibu wa katiba na Mwenyezi Mungu ndiye ameamua, basi tuendelee kumtii na kumlinda. Kwa hiyo kiongozi yoyote anayeona kama sisi ni tunakosa, yani tuna makosa kumtetea huyu mtu, huyu mama mwema huyu aliyejenga miradi mikubwa, huyu mama huyu anayejenga miradi ya mashule ya watoto wetu, anatubadilishia thinking katika taifa letu.
Ni makosa.
Kama ni makosa basi mtuambie, sisi tutaamua kumwaga manyanga. Yaani sisi tukiambiwa na platform ambayo ni sahihi kutoka serikalini, mimi na Kombo tutafanya hivi, tutasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, kila mtu ataendelea na shughuli zake.
Basi.
Lakini kama ni hao ndio watu wanasema, wamesema sana, Kombo amesema hapa, mwenzangu hapa, kweli ndoa ilitikisika na imeachika kabisa ndoa kwa sababu ya maneno maneno.
Na imeachwa.
Oh, wewe angalia kukaa na huyo mtu utakufa. Angalia hapo watamvamia na wewe utakwemo. Binti ya watu akasema, kadai talaka kakimbia.
Mwanamke kadai talaka kaondoka.
Talaka zote sijui wanapeana talaka ngapi.
Tatu.
Mimi afadhali alhamdulillah bado mitikisiko inakuja, Mrs. Nana ni hoji hoji, lakini kuna muda namjibu kiutu uzima kwa sababu kidogo mimi na miaka mingi 10 na kitu 19 sasa hivi ya ndoa. Maofisini huko napo sio sasa hivi. Zamani huko mimi nishatikiswa ofisini, kwa sasa hivi mimi niko Chalinze, naendelea na biashara zangu. Alhamdulillah zimetiki.
Na Kombo hana kazi.
Kombo ana mimi na biashara zangu zinatiki huku Chalinze. Kwa hiyo naendelea na harakati zangu huku Chalinze. Tunakutana na Kombo, tunafanya siasa ngumu sana, lakini tunawahakikishia Watanzania tutaendelea kumtetea rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sisi hatuoni kosa lolote kwake. Yeye kazi yake ni kuleta maendeleo kwa Watanzania wote pande zote mbili. Na mimi Kombo, ngoja niwaambie, huyu mama huyu mambo mengi anasema. Unakuta mtu, kuna siku mmoja mtu mmoja aliniita na mheshimu, kaniambia kitu cha hovyo sana. Kaniambia, si unaona kule panaendelea. Nikamwambia, ndugu yangu, hivi wewe kweli timamu? SGR imejengwa bara, matilioni na matilioni yako bara, na SGR iko Dodoma, Dodoma tu Makotopora, Makotopora Tabora, Tabora tu Isaka, Isaka rudi Tabora tena hapa inakatiza kwenda Kigoma, Kigoma Burundi na nchi za jirani hapo.
Kigoma, Burundi. Sawa sawa.
Bado kuna bwawa la Nyerere ambayo ni trilioni zaidi ya 7 zimewekwa pale. Bado kuna miradi mingine mikubwa. Hapa bandari inatoa pesa. Bara watu pesa zinajenga miradi mikubwa. Angalia mashule ya magorofa ya wasichana zaidi ya 56 nchi nzima yanajengwa bara huku. Anajenga vituo vingapi vya afya? Leo miradi mikubwa hii ya kuusha A3, kuandika sijui kuandika K3, kuandika kusoma ni zote ni miradi yote inawekwa upande wa bara. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, hivi uioni hizi kazi zinazofanyika upande wa bara? Hebu niambie hata kimoja kilichotokea upande ule mwingine. Ungesema kama anajinyenga hata nyumbani kwao apeleki kitu, ningekuelewa, kwa sababu sisi tunaona miradi inayofanyika.
Ni sahihi.
Miradi ya kule Zanzibar sana tukiona ni mtu amejenga hoteli.
Basi.
Tunaona mtu amejijengea, ile ni mambo ya binafsi.
Basi. Binafsi.
Sasa mama kwenda kufungua hoteli ni shida.
Sio shida.
Ameenda kufungua hoteli ya mtu binafsi maskini amejijengea, lakini miradi mikubwa yote imejengwa na huyu mama upande wa bara. Kwa hiyo jamani, nikamuona nikamwambia, bana, endelea na shughuli zako. Naona kama umeamua kuongea mambo ya uongo, Lakini ukweli ndio huu hapa, na nikamtajia miradi with cash ambayo inafanyika na sehemu nyingine nikamwambia kuna miradi zaidi ya bilioni 4 inajengwa mashule ya maana kabisa nchi hii, nenda ukaone. Leo umeona waziri mkuu anatembea huko, umeona miradi mizuri inafanyika. Hata kama kuna sehemu nyingine wahuni wapo wachache, lakini bado mwisho wa siku wanawaambia na wanawajibishwa. Lakini hata hivyo tu tunaiona ile miradi inajengwa upande huu. Sasa mtu kama huyo, kwa nini sisi tusimtetee? Leo amekuja na mfumo mzuri wa afya kwa wote, bima ya afya kwa wote, lakini na matibabu bure ya magonjwa.
Na maiti kuchukua bure hospitali.
Ukifika maiti sasa hivi wanachukua bure. Ukifika miaka 56, 60, 70 magonjwa yanaanza kuerupt.
Ni sahihi.
Haya magonjwa sijui kisukari, sijui nini, sijui nini. Kwa hiyo haya magonjwa yote bana, serikali inaenda kuyatibu bure, ni kwa sababu ya upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu yangu, ulichokizungumza naendelea kukikazia pale pale kwamba sisi na Kombo hatulipwi, lakini kama viongozi wa serikali mnaona kuna makosa yanafanyika, it's better mna haki ya kutuambia ili na sisi tuendelee na shughuli nyingine.
Mna haki.
Lakini sisi tukiendelea na shughuli zetu za kujitafutia kipato mashambani na kwenye biashara, tukipumzika tunaenda kwenye media kumzungumzia rais wetu. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Hii imejikata.